Kristo alikufa akafufuka. Wanadamu, Biblia inasema ufa mara moja, baadaye ni mauti, ni hukumu. Lakini kwetu ni kwamba Yesu alikufa akafufuka. Hii ndiyo tumaini la uzima wa milele tulilo nalo asubuhi ya leo, na nashukuru Mungu ya kwamba hatuamini aliye kaburini. We are not believing in a dead God, but we are believing in the living God who has power over everything including death. Na kwa hivyo nashukuru Mungu sana, mimi niko salama, nimekuwa na wiki ya baraka pamoja na jamii yangu. God has taken great care of us, pamoja na kanisa letu pale Redeemed Gospel Church Liki. By the grace of God tumezidi kuona utukufu wa Mungu, tumezidi kuona neema isiyo ya kawaida, Bwana akitenda mambo ambayo mwanadamu kwa mawazo ya watu nimegundua ya kwamba kuna vitu ambavyo watu hawatarajii Mungu akutendee. Kwa hivyo wanapoona ikitendeka, they begin to associate you with other people, they begin to associate you with things, they begin to associate you with different issues here and there, kwa sababu kuna mambo ambayo watu hawaamini ya kwamba ni wewe inastahili kuwa ikitendekea. I have been through that journey and I want to encourage you, msikilizaji wangu siku ya leo, ya kwamba Mungu ako na uwezo na niko na imani, niko na nguvu na niko at the best places, position ya kukutangazia msikilizaji wangu ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanadamu hawawezi kuamini. Watu watakulinganisha waseme pengine umezaliwa fulani, pengine kuna mwanasiasa anakusaidia, pengine kuna vitu unafanya, pengine kwa sababu there are things that God does that the people don't want to believe ya kwamba ni wewe umetendewa. But I have good news for you, msikilizaji wangu, ya kwamba God is able to do exceedingly abundantly far above more than we could ever ask or imagine. Mungu wetu ako na uwezo kuliko wanasiasa. Mungu wetu ako na uwezo kuliko wazazi wetu. Mungu wetu ako na uwezo kuliko watu ambao tunaowafahamu na kuwajua. Nataka umwamini wewe Yesu leo. Nimemwamini, nimemuona. Naweza sema kama Ayubu, kwa kusikia na masikio nimekuwa nikisikia, lakini kwa sasa Mungu nimekuona na macho yangu. I have seen God and I want to encourage you unayenisikia siku ya leo ya kwamba ukae ndani ya Kristo, hatawahi kukuaibisha. People have their own versions about you, but God has the final word. God has the final report. God has the final word over your life. And I want to encourage you today, keep marching on. Wewe ambaye ni kiongozi mahali, keep marching on. Wewe ambaye ni mama mahali, keep marching on. People may have their opinion about you, but God has the final word about your life. I encourage you today, listen to the voice of God. Keep marching with what God is saying, kwa sababu Mungu ndiye aliye na final word over your life. When God's favor begins to rest upon your life, watu huenda wasikuelewe, watu huenda wasielewe what is happening, watu huenda wakawa na vitu zao za kusema, but I want to tell you, favor is irresistible. I say this to you again that the favor is irresistible. Mungu akiamua kukuonyesha kibali, doesn't matter who runs with you, doesn't matter who runs against you, doesn't matter who stands against you. When God has decided to show you favor, Esther atajikuta ameingia ndani ya nyumba ya mfalme akiwa amekuwa separated na wasichana wengi sana. Atajikuta Mariam ndiye amemzaa Yesu kukiwa na wasichana wengine wengi sana Israel. Danieli atajikuta ni anapandishwa cheo kukiwa na wasomi wengi sana kule Babiloni. When favor locates you, Noah, your ship, meli yako itaelea, wengine wakiwa wanazama. Joseph, when favor locates you, utajikuta ya kwamba unatoka kwa jela asubuhi na jioni wewe ni prime minister. When favor locates you, mambo inabadilika kwa Gideon, ya kwamba yule ambaye anajificha anaambiwa, Gideon, you are a mighty man of valor, wewe ndiye utakomboa Israeli. I pray for you, msikilizaji wangu, that the favor of God locates you.
Neema ya Bwana, kibali cha Mungu huchanganya watu akili. I love walking by the favor of God. I love being in that position where people do not understand me, but deep in me I know this is the finger of God. Nashukuru Mungu sana. Happy Easter, happy Pasaka mahali pote ulipo. Kama uko na mtu hapo kwa nyumba, mwambie umesalimiwa na mchungaji salamu za Pasaka katika jina la Yesu Kristo. Mpatie mtu high five, mwambie umesalimiwa na Pastor Mwiti salamu za Pasaka. Hallelujah. It is well in the mighty name of Jesus. Nataka tuombe, tushukuru Mungu kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya baraka ambazo amezidi kutuonyesha. We want to thank God that he is so good unto us, na zaidi ya yote ya kwamba alimtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asije akapotea, bali akaurithi ufalme wa mbinguni. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya wema na uaminifu wako asubuhi ya leo. Nafasi njema umetupatia kusherehekea ya kwamba siku kama ya leo dunia nzima ilipata kushuhudia matendo ambayo haikuwahi kuonekana tena. Ilinyamazisha vinywa za wasioamini, ilinyamazisha kuzimu, my God, ya kwamba siku kama hii Yesu, watu walipokuweka kwa kaburi ukatokelezea kwa nguvu kuu na utukufu mkuu. Leo tuko hapa kusema thank you Lord kwa sababu ya kujitoa, kwa sababu ya maisha yetu. You saying that no greater love has man than this, that one laid his life down for his friends. Hakika Yesu uliweka maisha yako chini ili mimi na wasikilizaji wangu tukapate kuokolewa. Asante kwa ajili ya kutupatia nafasi. Nimefunika studio hii na damu ya Yesu. Tunapozidi kushiriki pamoja katika kipindi hiki, naomba utukufu wako ukawe ndani ya Ujuzi Radio. Tunapotumia mitambo hii Bwana, ukatukuzwe. Wakurugenzi na viongozi wetu, maneja wetu Bwana tunamuombea pamoja na nyumba yake. Bwana ukazidi kumbariki. Bariki nyumba ya Captain, oh God. Mungu waonekanie wanapozidi kushughulika kwa ajili ya mitambo ya Ujuzi Radio. In the mighty name of the Lord. Engineers wote na watu wote wanaohusika hapa, tumesema Bwana utukuzwe katika maisha yao. Na sisi Bwana, siku ya leo, as we share the word, we bless our nation of Kenya. Tumetangaza baraka na damu ya Yesu juu ya taifa la Kenya. Tunaomba kwa ajili ya kaunti yetu ya Laikipia tukiongozwe na His Excellency Joshua Irungu. Mungu ukazidi kutubariki hapa Laikipia. MCAs wetu tumewakabidhi mikononi mwako. Tunakuomba ya kwamba Bwana ukazidi kuwabariki. Mungu wa rehema ukaonekane kule Isiolo na Meru na mahali pote watu wanatusikia kule Nyahururu, wanaotufuata kupitia kwa mtandao ndani na nje ya nchi ya Kenya. Mungu ukawabariki wote tunaposhiriki hili neno asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Basi msikilizaji wangu, kama vile tumesikia wimbo wa ndugu yetu Jiveti, nataka tufungue maandiko kitabu cha Mathayo sura ya 27 na kuanzia mstari wa 62, alafu tutaendelea katika sura ya 28. Mathayo sura ya 27 na mstari wa 62. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi. Sura ya 28. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili Walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Amen. Msikilizaji wangu, niko na ujumbe asubuhi ya leo. My message today is that he is risen. Yesu hayuko tena kaburini. He is risen. Tangazo hili lilitolewa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. He is risen. We announce today to our generation that he is risen. Maandiko inasema walipoenda siku ya Ijumaa, na wengi tulikuwa kwa ibada za Pasaka, sisi tukawa na kesha ya nguvu sana ya kusherehekea ushindi. Nini tunasherehekea Good Friday? Tulisherehekea upendo wa Yesu aliyotupenda nao, kiasi kwamba akawa tayari kuweka mwili wake chini asurubishwe kwa kifo cha aibu. Nilielezea kwa mkesha ya kwamba kusurubishwa ndio ilikuwa njia ya aibu sana, tena njia ya uchungu sana, tena njia ya madharau sana ya mtu kuwahi kuuawa. Ilikuwa ndio style ya serikali ya Rome. Kumbuka wakati huo wa Yesu, Israel iko chini ya utawala wa Rome, na njia yao ya kuwaibisha wastakiwa ili kwamba iwe funzo kwa watu wengine, walikuwa wanachukua yule mtu wanampiga viboko. Nilisema ya kwamba viboko za Warumi sio kama vile tunaona kwa sinema. Viboko za Warumi zilitengenezwa na ngozi ya ng'ombe, alafu wakandungilia vyuma kwenye ile ngozi kiasi kwamba akikupiga kiboko na avurute ile kiboko, ilikuwa inatoka na nyama. Ndio sababu ukiona na ukisoma historia utakuta watu wengi waliohukumiwa kwenda kwa msalaba hata hawangeweza kufika kwa msalaba, kwa sababu zile viboko zao, zile vyuma ama vyuma zilizochimbiwa kwa ile ngozi zilikuwa zinararua nyama kiasi kwamba inakuwa ngumu sana hata kutembea. Ukisoma maandiko, tasoma kitabu cha Zaburi ya 22, mahali ambapo Nabii Daudi anatabiri vile ambavyo kutakavyokuwa siku ya Yesu, na akasema ya kwamba mifupa yangu ingeliweza kuhesabiwa. Aliona ngozi ya Yesu ikiwa imeraruliwa kiasi kwamba ungehesabu mifupa ya Yesu kabla hajafika msalabani, ungelihesabu mbavu zake, kwa sababu ngozi yake ilikuwa imeraruliwa na viboko za askari wa Roma. Lakini baada ya yote Yesu anasema namna gani? Upendo wangu ninaopenda nao ndio umefanya nipitie haya yote. Mpendo, ni vizuri uelewe ya kwamba sio misumari iliweka Yesu kwa msalaba, sio kamba alizofungwa nazo zilimweka kwa msalaba, ni upendo aliyotupenda nao. Maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tuko katika injili ya upendo, tuko katika majira ya upendo. Pasaka is about love. Pasaka is about reflecting on the love of God. Upendo ambao alitupenda nao, upendo ambao ulisababisha ataende kwa msalaba, upendo ukamsababisha aende kwa kaburi.
Upendo ukamsababisha afike mahali sisi tulistahili kwenda, ili kwamba tuweze kushiriki ufalme wa mbinguni pamoja naye. The love of God is our message this Easter. The love of God. Mpendo, hakuna mtu ambaye anaweza kukupenda kiasi kwamba akufe kwa aibu kwa niaba yako, aseme ya kwamba mimi nitakufa, niuawe, nisulubishwe, sio kwa dhambi nilizotenda, lakini kwa sababu ya dhambi za mwingine. Yesu akasema greater love, John 15:13, has no one than this, that one has laid down his life because of his friends. Pendo, kama hakuna mtu amekuambia anakupenda, jua ya kwamba Yesu anakupenda. Kama hakuna mtu anakuambia I love you, hear this voice of Jesus today saying I love you. Si kwa sababu ya pesa ulizo nazo, but I love you the way you are. Maandiko inasema Yesu alikubali safari yote ya mateso. Mbingu ziliangalia nani ataokoa ulimwengu. Kumbuka ya kwamba justice has to be served. Our God is a God of justice. Wakauliza kutakuwaje? Na Yesu akasema nao, mimi nitaenda nilitoe kwa sababu ya ulimwengu. Na maandiko inasema ile kifo Yesu alikuwa afe ni kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Biblia inatuambia aliwekwa pale kwa msalaba baada ya dhihaka, baada ya mateso, baada ya kuhukumiwa, akawekwa kwa msalaba. Nashukuru Mungu sana ya kwamba Yesu aliweza kufika kwa msalaba. Biblia inasema kama nguvu za giza, kama mapepo na mashetani yangelijua kile kinaenda kufanyika, hey, hawangeruhusu Yesu aende kwa msalaba. Hawakuelewa what is about to happen. Walidhani ni kawaida, walisema tulisulubisha wengine, hata huyu tutasulubisha. Hawakuwa wanajua ya kwamba huyu ni tofauti na wengine. Walisema vile tuliua wengine ndivyo hata huyu tutaua. Wakashangilia, wakachukua viboko, wakasema huyu ataenda njia ya wengine. Niko hapa mpendo kukuambia tunaye Mungu awekaye utofauti, tunaye Mungu aletaye utofauti. Hata wewe siku ya leo ninapokuzungumzia, pengine kuna mahali wanadamu wamekupitishia, pengine kuna mahali watu wanasema kama vile mwingine aligonjeka akakufa, hata huyu tunangojea kutangaziwa mazishi yake. Nimekuja nikuambie kuna Mungu aletaye utofauti. Your story shall be different. Nisikie mtu mali anasema my story shall be different. Waliweka historia ya Yesu wakasema hata huyu vile tumeua wengine ndivyo ambavyo tutamuua. Hawakuwa wanajua ya kwamba story ya Yesu ni tofauti. Na kutangazia mpendo msikilizaji ya kwamba story yako itakuwa tofauti na wengine. Nimeona watu wakiinuka na kusema ya kwamba vile tulimaliza wengine, hata huyu tutamaliza. Hey, story yako itakuwa tofauti in the mighty name of the Lord. Mapepo yanakutana yanasema vile tulifunga unduma ya fulani, hata ya huyu tutafunga. I came to tell you my story shall be different. Mtu mahali kwa nyumba aseme story yangu itakuwa tofauti. Wamefunga biashara za wengine, si lazima wafunge yako. Wamevunja ndoa za wengine, sio lazima wavunje yako. Your story can be different. Waliona kitu hawajawahi kuona. Weekend ya Pasaka is a strange weekend. I pray for you. Kama vile Yesu aliandikisha historia siku zake, hata wewe leo tunapokumbuka mambo haya, may your story be different in the mighty name of Jesus. Wakasema Yesu tumemweka msalabani, Nilionyesha watu kwa maandiko kitabu cha Wakolosai sura ya 2 ya kwamba Yesu alipoenda msalabani, mapepo yalimvamia, nguvu za giza zilimvamia. But the Bible said he shook himself and he triumphed over them on the cross of Calvary. Ndiyo maana Yesu alipokuwa akifa, yeye hakusema "I am finished", alisema "It is finished." Hakusema "I am finished", alisema "It is finished." Kuna vita ilikamilika. Hey, kuna mission ilikamilika. Akasema "It is finished." Watu wakiwa pale wakaangalia, giza ikajaa kila mahali, kwa sababu haiwezekani kuwe na nuru mwana wa Mungu akiwa amekufa. Giza ikajaa kila mahali, pazia ya hekalu ikakatika mara mbili, yaani mahali ambapo sio kila mtu alikuwa anaingia ndani ya ile pazia, paliingiwa na kuhani mara moja, tena mwaka mzima. On the Day of Atonement ndiyo kuhani mkuu alikuwa anachukua damu ya mwanakondoo, anachinja kondoo, anaingia na yeye pale in the Holy of Holies to present the blood mbele za utakatifu wa Mungu kutafuta msamaha. Niliwaelezea watu ya kwamba ni vyema kuelewa ya kwamba haikuwa rahisi kuingia uweponi mwa Bwana. Kuhani alikuwa anashughulika mwaka mzima akijiandaa kwa sababu ya siku hii moja ambayo ataenda mbele za uwepo wa Bwana. Kuhani akiingia pale alikuwa amefungwa nyororo kwa mguu, tena mavazi ya makuhani, ukisoma kitabu cha Exodus, yalikuwa ya mafungwa kengele. Kwa sababu gani? Kuhani akiingia mahali pale patakatifu na Mungu akatae kupokea sadaka za Israeli, kuhani alikuwa anakufa, alikuwa anaanguka, anakufa. Hakuna mtu mwingine angeliweza kuingia pale. Kwa hivyo ile nyororo ambaye amefungwa naye kwa mguu, wakati watu kule nje walisikia kengele zimenyamaza, walikuwa wanajua ya kwamba kuhani ni kufa amekufa. Wanavuruta ile nyororo kwa sababu hawangeingia ndani ya ile pazia, wanavuruta yeye ili Israeli yote ijue ya kwamba hatujasamehewa, kuhani amekufa. Nashukuru Mungu mpendwa, ya kwamba siku Yesu alienda msalabani, ile pazia ilipasuka ili kwamba kilicho ndani ya pale kikaweza kuwekwa wazi. Leo na kuombea mpendwa, kulingana na haya maandiko ya kwamba chochote kilichoishi kikiwa siri kwa maisha yako, leo naomba kila pazia ipasuke mbele zako kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wanapitia vitu ambavyo hawaelewi. Nasikia ndani yangu siku ya leo, kuna watu wanapitia situations ambazo hauelewi. I pray today in the name of Jesus, kila pazia iliyokutenganisha ipasuke leo. Kuna jamii leo zinapitia mambo ambayo hazielewi. Kuna watumishi leo wanapitia mambo ambayo hauoni kule ndani. Pazia ilipasuka. May everything come to light in your life in the mighty name of Jesus. I pray for you. May everything come to light in the mighty name of Jesus. Hata kama ni mtu anakuchimbia mashimo, may everything come to light in the mighty name of Jesus. Hata kama ni kikao watu walikaa kupanga kinyume na maisha yako, may everything come to light in the mighty name of Jesus. Pazia ikapasuka, mahali pale kukawa wazi na kukafunguliwa, ili kila mmoja leo ako na uwezo wa kuingia mahali patakatifu. Taka nikuambie mpendwa, leo hauhitaji mtu. We are living in a In a situation, we are living in a generation ambayo watu wanazunguka dunia nzima wakitafuta ni nani ataniombea, ni nani atanipeleka, ni nani anaweza kuzungumza na Mungu kwa niaba yangu. Hiyo maneno iliisha on the day when the curtain was torn. Kama mpendo, nitaomba na wewe ni kwa sababu pia wewe uko na uwezo wa kuomba. Siombi na wewe kwa sababu hauwezi kufikia Mungu. Ninapoomba na wewe ni kulingana na maandiko ya Mathayo 18 ya kwamba kile tutakubaliana hapa kitakubaliwa hata mbinguni. Doesn't mean that you cannot pray on your own. It doesn't mean lazima uende mahali na uambie mtu tafadhali niombee. We pray with the people. I like telling people in the church, I don't pray for people, I pray with the people. Kumaanisha ya kwamba wewe unaomba, ninachofanya ni kwamba ni imani yangu tunaunganisha na wewe siku ya leo. Ninajua umeamka leo ukiwa mgonjwa, unaomba Bwana niponye. What I can do today ni kuunganisha imani yangu na wewe ya kwamba kile ambacho unatamani kikafanyike sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye uliamka asubuhi ukiambia Bwana, naomba njia zangu zifunguke, right now I hold my faith with your faith, na niseme may those doors open in the mighty name of Jesus. Wakaweka Yesu kwa msalaba, na Biblia inasema siku ya tatu, yaani Jumapili kama ya leo, a day to celebrate, siku ambayo watu wamejaribu kufunikia haifunikiki. Watu walijaribu kuzuia isitendeke, hawakuweza. Maandiko inasema on the third day watu wakatoka kwa nyumba zao, wamama wanatoka kwa nyumba zao, wanaenda kwa kaburi, wanaenda kutia mwili wa Yesu mafuta. Kumbuka ya kwamba hawakuwa wanaenda kuona Yesu aliyefufuka, walikuwa wanaenda kuona mwili wa maiti, walikuwa wanaenda kuona mwili uliokufa, kwa sababu ulistahili kupakwa mafuta usinuke. Lakini hawakushika revelation ya kwamba kabla Yesu hajakufa, mwanamke mmoja kahaba alikuja na mafuta very expensive. Ninashukuru ya kwamba huyu mama aliona ya kwamba hakuna nafasi ingine ya kuweka mwili wa Yesu mafuta. I pray that you get the revelation. Huyu mama kabla Yesu hajakufa, yeye alikuwa amejua, alikuwa ameonyeshwa, I don't know how, alikuwa ameona ya kwamba hakutakuwa na nafasi ingine ya kuonyesha Yesu upendo kwa kutia mwili wake mafuta. Akaja Yesu akiwa angali hai, akamtia mafuta. Watu wakauliza, je, Yesu kweli anaelewa huyu mama ni nani? Yesu akawaambia, sikia, huyu mama anafanya kile ambacho ni kutayarisha mwili wangu. Hii ndiyo kazi ya kina Mariamu wanaenda kufanya baadaye. Na Biblia inasema walikuwa wanaenda na mafuta na manukato kutia mwili wa Yesu. Walikuwa bado hawajashika kile alisema ya kwamba atafufuka. Ukisoma maandiko mpendo, utaona mara kadhaa Yesu aliambia wanafunzi wake, mimi nitasulubishwa, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Hawakuwa wanashika portion ya kufufuka, walikuwa wanashika portion ya kufa. Ndio maana siku moja Petro alikasirika, akaambia Yesu, hakuna mahali unaenda. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu hawakuwa wanaona kufufuka, walikuwa wanaona kufa. Ndio sababu wanachukua mafuta, wanaenda kutia mwili wa Yesu mafuta, kwa sababu wanajua mwili uko pale pale kaburini.
Huyu Yesu ako ndani yetu mpendwa, na mimi nakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo watu hawakutarajia uwe umeondoka, wakute umeondoka kwa jina la Yesu. Ile kaburi ambayo watu waliacha wamekuweka, wakikuja kukutafuta hapo wakute hauko in the name of Jesus. Mtu kwa imani aseme hawatanipata hapo in the mighty name of Jesus Christ. Wengine walikuacha kwa umasikini, siuamini Mungu wakati wa Pasaka. May God deliver you. Wengine walikuacha kwa kitanda cha hospitali, amini Mungu kwa viboko zake Yesu unapona sasa hivi in the mighty name of Jesus. Wanajipanga vile watakuja kukuona hospitali on Tuesday. I pray for you that you shall be discharged tomorrow in the mighty name of Jesus Christ. Wanapanga vile watakuza mazishi yako, ya kwamba wasikie umekufa, waanze kutayarisha mazishi na kutangazia mahali walikuacha, hawatakukuta hapo in the mighty name of the Lord. Nasema mahali walikuacha ukilia, watapata uliondoka, uko kwa ulimwengu wa kicheko. Walikuacha ukiomboleza, watakukuta kwenye ulimwengu wa furaha. Daudi anasema I waited for the Lord, akaniondoa kwenye matope, akaniweka juu na akatia wimbo mpya kwenye kinywa changu. I pray for you my listener, siku hii ya Pasaka, wacha kuwe na wimbo mpya ndani ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Wacha kuwe na wimbo mpya wa nyumba yako. Wacha kuwe na wimbo mpya wa familia yako. Wacha kuwe na wimbo mpya in the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are by faith, unaweza kusema I will sing a new song. In this Easter, I will sing a new song. As you confess, you possess. I will sing a new song in the mighty name of Jesus. Wamama wanakuja kaburini, si kuona Yesu aliyefufuka, wanakuja kuona maiti ya Yesu. Malaika anawauliza, kwa nini mnatafuta aliye hai katikati ya wafu? Kwa nini mnatafuta aliye hai katikati ya wafu? Mimi nakuombea mpendo msikilizaji, kuwe na watu watakuja kukutafuta kwa ile plot ambayo walikuzoea. Walizoea ya kwamba kwenu maji kukinyesha inaingia kwa nyumba ndani. Wamezoea kukukuta mahali pa kuomboleza na kulia. Siku moja wakuja kukutafuta pale in the name of Jesus. Waulizwe, mbona mnatafuta fulani hapa? Yeye hayuko, alishaondoka, alihama, anakaa ile estate kubwa, anakaa kwa nyumba yake. Malaika wanawauliza, mbona mtafute aliye hai katikati ya waliokufa? Nisikie mtu ambaye ataulizwa, mbona mnatafuta tajiri katikati ya masikini? Kuwe kuna mtu ambaye amepanga kwenda hospitali kukuona kwa sababu amesikia umeisha, afike hospitali aulizwe, mbona unatafuta aliyepona katikati ya wagonjwa? Oh my Father and my God, let it be your portion in the name of Jesus. Mtu aulizwe, mbona unatafuta aliyeolewa katikati ya wasioolewa? Mtu aulizwe, mbona unatafuta aliye na gari katikati ya watu wanaotembea? Mbona utafute aliye na pesa katikati ya watu wasio nazo? May that narrative be yours today in the name of Jesus. Mbona mnatafuta aliye hai in the name of Jesus katikati ya waliokufa? Hayuko hapa. Hey, hayuko hapa, hayuko mahali ulimwacha. Huyo unayedhani anaenda kufa hayuko mahali ulimwacha. Utastuka ile siku utaenda kutembea, utaulizwa, mbona unatafuta aliye hai katikati ya waliokufa? Hayuko mahali ulimwacha. I pray for a transformation. I pray for a transformation over your life. Na kuombea mpendo for a transformation, ya kwamba watu wakitafuta wenye madeni, mtu atakuja kwako aulizwe, mbona unayetafuta anayekopesha watu katikati ya wanaokopa?
Oh my God, mbona unatafuta huyu hapa? This is not his position now. Makao yake ilibadilika, destiny yake ilibadilika. May you receive it in the name of Jesus. Askari, Biblia inasema wamesimama pale wakilinda kaburi, wakisema tunajua alipokuwa hai alisema ya kwamba atafufuka, na tunajua ni uongo. Wakaambiwa endeni mulinde kaburi ili kwamba asitoke, na kwamba wanafunzi wake wasije wakaiba mwili wake, alafu wadanganya ya kwamba ni kufufuka amefufuka. Wakasema uongo huu wa pili utakuwa mbaya kuliko wa kwanza. Askari wakachaguliwa masonja, ili wale ambao watakaa pale wakilinda kaburi wanangojea Petro asije akaiba mwili wa Yesu, aseme ni kufufuka amefufuka. Mimi nasikia nikutabirie mpendwa, ya kwamba walipongoja Petro, badala ya Petro kuja ni malaika alikuja. Kuna mahali ambapo wanakungoja, kuna mahali wanakungoja wakisema huyu hatuwezi, huyu hatatuweza, huyu hakuna kitu atafanya. Kuna mahali wanakungoja. Ninakuombea leo, malaika wako atokelezee. Vita zako hautapigana, malaika wako atokelezee. Wamekuwekea mitego, kuna watu wengine wataiondoa. Kuna usaidizi wako unakuja. Somebody shout, my help is coming. Kuna usaidizi wako unakuja. Walingojea Petro, badala ya Petro walikutana na malaika. I pray for you, badala ya kukuona wewe watakutana na nguvu za Mungu. Kuna watu Mungu atatuma kwa sababu ya maisha yako. I pray for you. Vile ambavyo walingojea Petro hawakumuona, hata wewe mahali wanakungoja hawatakuona. Wanakungoja njera hawatakuona. Wanakungoja kwa umaskini hawatakuona. Wanakungoja kuona biashara imefungwa hawatakuona. Wanakungoja ukiwa umeambiwa hii ugonjwa wako hauna tiba, hawatakuona. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus is risen. Let me give you in a short while why Jesus had to rise. Rhema word ni ile neno ambalo lilikuwa wakati ule, lakini leo ni lako. Kumbuka Waefeso 2 mstari wa 12 kuendelea, inasema ya kwamba sisi ambao tulikuwa mbali sana na ahadi za Mungu, kwa damu ya Yesu sisi tumeletwa kwa zile ahadi. Today in the name of Jesus, whatever happened to Jesus can happen to you. I pray for the power of resurrection to work in your life in the mighty name of Jesus Christ. Why did Jesus have to rise? Number one, to fulfill his word. Let me give this point to people. Maana kuna watu ambao najua unaandika in the next 5 or 10 minutes as we close. Why did Jesus have to rise? Number one, it was so that he can fulfill exactly what he had said. In Luke chapter number 24, kuanzia mstari wa 6 utasoma baadaye. Yesu alikuwa amesema vizuri sana, mimi nitakufa na mimi nitafufuka. Watu hawakuamini kile alikuwa anasema, but it happened that he rose again so that he can fulfill. Malaika wanaambia wale wa mama, si aliwaambia kwa Luka 18, si aliwaambia ya kwamba atakufa na atafufuka? Wamama, mbona mnamtafuta hapa? Aliwaambia ya kwamba atakufa na baadaye atafufuka. Mimi nakuombea Mungu mpendwa, ya kwamba uwe kama Yesu, uanze kusema vitu ambavyo huenda watu wasiunderstand saa hii, huenda hata watu wasiamini saa hii. It is good for you to know ya kwamba hata wasipoamini haizuii kufanyika. Nisikie tena, even if people don't believe, it doesn't mean that it shall not happen. The fact that Jesus said, nitakufa nitafufuka, hawakuamini, haikumzuia kufufuka. Wewe mpendwa, endelea kukiri.
Job 22 inasema namna gani? You shall declare a thing and it shall be established for you, and the light shall shine on your ways. The fact that the people don't believe in you does not mean that God will not lift you. Yes, the fact that your neighbors do not believe in you does not mean that God will not perform his word over your life. I pray for you, my listener. Anza kukiri leo ya kwamba hata kama niko chini, mimi nitainuka tena. Hata kama nimeshuka, mimi nitainuka tena. In the mighty name of Jesus. Na kwa sababu ya kutimiza neno, maandiko inasema Mungu hutimiza neno la manabii wake. When you are speaking about your future, you are prophesying over your future. And I pray that somebody will begin to prophesy. Hauhitaji kungojea unabii wa mtu. Prophesy over your life. Begin to prophesy over your children. Prophesy over your future. Prophesy over your business. Yesu aliwaambia nitafufuka, hawakuamini, lakini akafufuka. Hata yale umeambia watu na hawaja kuamini, haitazuia ifanyike. In the mighty name of Jesus. Hata yale umezungumzia watu na hawaamini, maana wanakupima na masomo yako, wanasema hii haiwezekani. Wanapima mahali umezaliwa, wanasema hii haiwezekani. Mungu anazungumza na wewe leo, wewe endelea kusema, si kumaanisha haitafanyika kwa sababu hawaamini. Yesu alisema I will die, I will resurrect. Hawakuamini, lakini haikuzuia yeye kufufuka. I say to you in the name of Jesus, whether they believe in you or not, it is still shall come to pass. Number two, why did Jesus have to rise? It is because it was impossible for death to hold him. Acts of Apostles chapter 2 verse 22 inasema ya kwamba haingewezekana, yes, haingewezekana mauti kushikilia Yesu. He was too powerful for the grave. Oh, Makabazaya. He was too powerful to remain in the grave. Haingeweza, yaani kuzimu ilijaribu kumshikilia kwa kaburi, ikawa haiwezekani. Mapepo yalijaribu kumshikilia, ikawa haiwezekani. Waliona amekufa Friday, wakasema tumekaweza, wakasema tumemweza, amekufa, amekuja mahali tulipo. Maandiko inasema it was impossible, haingewezekana mauti kushikilia Yesu. It was too hot for hell. Oh yes, it was too dangerous for demons, ya kwamba hangeweza kukaa pale. He had to rise. Ilibidi wamwachilie. Hey, hallelujah. Ilibidi waseme huyu wachana naye, akikaa hapa kila mmoja maisha yetu yameangamia. Akikaa hapa hakuna jehanamu itaitwa jehanamu tena. Ilibidi wamwachilie. Mimi nakuombea mpendo kwa jina la Yesu, chochote ambacho ni chako watu wameshikilia, may you become too hot for the devil. May you become too hot for your enemy. May you become too hot for those who rise against you. Waseme huyu wachana naye. Mtu ambaye amekataa promotion yako aseme huyu akiendelea kukaa hapa na sisi itakuwa ni vibaya, wacha tumpatie promotion aondoke kwa hiyo ofisi aende kwa ile ingine. I pray for you in the mighty name of Jesus. Hell was too hard for Jesus to remain there. Mapepo yalisema haitawezekana, huyu lazima tumwachilie, huyu hawezi kukaa hapa, huyu akikaa hapa kumeharibika. Mimi nakuombea mpendo msikilizaji, may people become uncomfortable with you. Wale ambao wamekuweka chini, the Bible says even the captives of the mighty shall be freed, shall be released. Even the captives of the mighty shall be free in the mighty name of Jesus. Na Jeremiah pia akasema their captors waliowashika mateka walisema hawa hatutawaachilia, but their redeemer is strong. I pray for you. May that sickness, may that problem be unable to hold you again. I pray for you in the mighty name of Jesus.
Hiyo hali hiwe haiwezi kuanzia sasa hivi, haiwezi kukushikilia tena. Na kutangazia in the name of Jesus, unapoamini neno hili, huo ugonjwa hauwezi kukushikilia tena, lazima uondoke right now in the mighty name of Jesus. Hiyo situation ni ngumu, haiwezi kukushikilia tena, lazima iondoke right now. Mtu ambaye familia yenu imezungukwa na wachawi wakijaribu kuangamiza, I say in the name of Jesus, may you become too dangerous for the witches in the mighty name of the Lord. Wakijaribu kuweka jina lako kwa kioo, hizo vioo zao zipasuke in the mighty name of Jesus Christ. Wakijaribu kuhesabu namba ya jina yako, hizo vioo zao zipasuke katika jina la Yesu. Walibeba nguo zako wakaziganga na kuziroga, wakifika nazo kwa nyumba, I pray in the name of Jesus, hizo nyumba zao hazitakalika in the mighty name of Jesus. Watasema huyu si wetu, huyu hatumuwezi, huyu rudisheni vitu zake, huyu rudisheni mavazi yake, huyu hatutamweza. I pray for you, kuwe na mapepo itafutwa kazi kwa sababu yako. Waambie majina kama haya usiwahi kutuletea hapa tena. Jina kama hili usiwahi kutuletea hapa tena. Kuwe na mtu anakupeleka kwa mchawi, aambiwe huyu usiwahi mtaja kwa masikio yangu tena. Jesus had to rise because it was impossible for the grave to hold him. Number 3, he rose from the dead to prove that the dead are raised again. He rose from the dead to prove. Wakati alienda kufufua Lazaro, John chapter number 11, Biblia inasema ya kwamba Yesu, Martha alipokutana naye akamwambia, oh Yesu, ungelikuwa hapa ndugu yangu haki yangekufa. Yesu akamwambia, hata sasa amini, I am the resurrection and the life. Those who are in me, they shall live forever. Even though they die, they shall live. Oh yes, he rose to prove that the dead shall rise again. Na kuambia mpendwa, when the trumpet shall sound, even the dead shall hear, they shall rise again. Kwetu sisi ambao tunaamini Mungu, we know that the grave is not our end. It is a means to the end. Oh yes, the grave is not our end. It is a means to our end. Kuna mahali ambapo tunaelekea. And I pray for you in the mighty name of Jesus, ya kwamba everything that is supposed to be alive in your life, let it come back to life in the mighty name of Jesus. Kama Yesu angeweza kufufua mwili wake, kama Mungu alikuwa na uwezo wa kufufua maisha ya Yesu, I pray for you, whatever is dead in your life, kuwe ni kidney yako inakufa, may it come back to life in the mighty name of Jesus. Iwe ni sight ya macho yako, yes, kuna mtu you are losing your sight, macho yako inaenda ikipotea, I call it back to life in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu ambaye your taste ya chakula inaenda ikipotea, I call it back in the name of Jesus Christ. Whatever be dead, if Jesus came back to life, may your health come back to life in the mighty name of Jesus. May your sense of feeling come back to life in the mighty name of Jesus. May you recover and come back to life in Jesus' mighty name. Number 4, as I close because of time, why did Jesus have to rise? Hii nitaendelea nayo kanisani because this is where I am in church, to present the sacrifice to the Father. Alifufuka ili kwamba aweze kupeleka damu ya dhabihu aliyoitoa mbele zake Mungu wa mbinguni. This has been my teaching in church on sacrifice. And I want to conclude it today by telling you ya kwamba every covenant is sealed by blood. Ilibidi Yesu afufuke. According to Hebrews 9:22, there is no remission of sin without blood. Hawa watu kama shetani angekuwa mwerevu, wangepiga Yesu mawe akufe. But thank God, siri za Mungu hazieleweki. Hawakuelewa ya kwamba kwa kumwaga damu ya Yesu dhambi zetu zinaondolewa. Because by the pouring of blood There is remission of sin. Why did Jesus then have to rise? Ni kwa sababu there is a heavenly tabernacle. Hapa duniani, maandiko inasema in Hebrews 11, hapa duniani makuhani wako na madhabahu ya kupeleka damu zao. Walikuwa na madhabahu ya kupeleka damu ya kondoo. Yesu hakuwa na madhabahu ya kupeleka hapa duniani. Ilibidi afufuke apeleke damu ya dhabihu yake kwenye madhabahu ya mbinguni. Ndio maana wakati alifufuka, mama mmoja alienda kumguza Yesu, akamwambia usiniguze kwa sababu sijaenda kwa Baba. He had to take the blood into the tabernacle in heaven. Let me pray for you because of time. I continue this message in church ya kwamba every covenant is sealed by blood. Na nataka nikutangazie pia kila agano lingine lolote ambalo liliwekwa kwa damu ya mbuzi na kondoo. Wazee wakachinja mbuzi, wakachinja kondoo, wakaweka maagano na miungu ya sanamu. Leo tunaenda kuvunja hizo maagano zote katika jina la Yesu. Welcome to church, the house of prayer. We are going to break every covenant ambayo watu waliweka. Unajaribu kusonga mbele, unakuta haiwezekani, unashindwa ni nini? Because there is a covenant that is speaking against your life. We shall break that covenant today in Jesus' name. Bow down your head wherever you are. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa sababu ulifufuka. Haukukaa kaburini, tungekuwa watu wasio na matumaini. Lakini leo kwa sababu ulishinda kaburi na mauti, kuna mtu anapona leo. Kuna mtu anainuliwa leo. Kuna mtu maisha yake inabadilika leo. Kuna mtu historia yake inabadilika leo. Kuna mtu future yake inaanza leo. Kuna mtu destiny, safari yake to his destiny inaanza leo katika siku hii ya kufufuka kwako Yesu. As we celebrate what happened then, mambo haya yadhihirike kwa maisha yetu. Wewe uliye mgonjwa, pokea uponyaji wako. Wewe ambao unasema pastor, mimi sijaokoka, sema Bwana Yesu, nisamee dhambi zangu. Ulikufa msalabani ili mimi niokolewe. Leo natubu dhambi zangu, nakataa shetani, nakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and amen. He is risen and lives forevermore. Amen. God bless you.